Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, leo tunaitazama rasmi sehemu ya 11. Leo tupo katika mwendelezo wa sehemu ya 11, lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya 11, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia katika maamuzi ulioamua, bali nakuhakikishia kwamba utajifunza mambo mazuri mengi ambayo yatakuja kukusaidia wewe katika dunia yako na akhira yako, hususan katika mambo ya nguvu za giza. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao mmekuwa ni wanafamilia ABALQAASIM Online TV. Nitumie fursa hii pia kuwaalika ndugu zangu wote, siku ya Jumapili na Jumatano tutakuwa na dua maalum kabisa katika ukumbi wetu pale wa dua Mbagala Kipati, ambapo Jumapili huwa tunafanya dua ya kusachi maradhi. Kuna watu wanaumwa lakini hawajui mpaka sasa wanaumwa kitu gani, lakini biidhnillahi taala, basi wale ambao kwamba watakuwa wanapata nafasi basi wafike pale kituoni kwetu Mbagala Kipati ili tuweze kufanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe tunachoumwa na atuondolee maradhi. Tumerogwa, tumesumbuliwa na mashetani, tumeteswa kwa muda mrefu sana. ABALQAASIM atakuweko pale kila siku ya Jumapili na Jumatano. Ama Jumatano ni siku ambayo tunaomba kwa Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, lakini pia atufungulie riziki za halali. Kwa hivyo watu wote mnakaribishwa muweze kufika pale tuweze kufanya dua kwa pamoja. Namba za simu za kuweza kukufikisha pale ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo waweza ukazipiga na ukafika tukaweza kuyajenga mambo mbalimbali. Lakini malizie kwa tangazo la mwisho. Faraja iliyopo ni kwamba ile dawa ya tafrani iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana sasa tayari imekamilika, na Jumapili ya wiki hii, yani ya tarehe 27, tayari dawa hii itaanza kupatikana katika maeneo ya Mbagala Kipati pale ofisini kwetu, au utapiga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Dawa hii tayari ipo na ishaanza kupatikana na gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Ni dawa ambayo ina mambo makubwa sana, inaitwa tafrani. Wewe mwenyewe kaichukue, utaona itakavyokwenda kuwatafranisha hawa majini na mashetani wabaya na waovu waliopo katika mwili wako, lakini itaenda kutafaranisha uchawi uliopo ndani ya mwili wako na uchawi ulioko nyumbani kwako au kwenye chombo chako cha usafiri. Ni dawa nzuri mno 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 ambayo mimi ningependa watu waichukue, hususan wale wanaokutana na matatizo ya nguvu za giza. Kwa shilingi 5,000 tu utaipata dawa yako. Unataka kuagizia kutumiwa, piga namba 0712 440 900. Kigamboni inapatikana kwa namba 0687 20 50 10. Leo itapatikana kituoni, lakini baada ya hapo utakuwa unaipata Kigamboni peke yake kwa namba hizo. Kwa hivyo inshallah taala watu watutafute ili tuweze kuwapatia. Kwa sasa hebu tuangalie kisa chetu kinasema nini, lakini kabla ya kusonga mbele kuangalia kisa kinaendeleaje, kwanza tujikumbushe pahala tulipokuwa tumeishia insha Allah.
Wa nyumba hii. Kwa hivyo basi tunahitaji kuishi hapa na kucontrol mambo yote yaliyoko katika nyumba hii. Naam. Wakawa wanaishi pale. Jindal kahama, kahamia pale alipokuwa anakaa Jamal na mambo yakawa mazuri. Jindal akawa anamiliki maofisi, makampuni, akawa yeye ndo bosi, akawaambia kwamba mimi ndio bosi mpya katika eneo hili. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, siku moja Jindal na mke wake waliota ndoto inayofanana. Yani kila mtu aliota kwamba amekuja Jamal. Yani baada ya wiki moja hivi ya mwezi, mzee Jindal na mke wake waliota ndoto inayofanana. Wote waliota wanakabwa na Jamal. Kisha Anawaambia, kwa nini mmenidhulumu? Kwa nini mmenidhulumu? Ndoto ile iliwashangaza sana. Walipoamka asubuhi, wakasimuliana, wakaona ile ndoto inafanana. Ndipo wakatoka na kwenda kwa Mti Mkavu kumweleza kwa nini wameota ndoto ya aina moja. Walipofika kwa bwana Mti Mkavu, wakati wamemwelezea ndoto ile, Mti Mkavu alivyofanya mambo yake, akawaambia kuna tatizo. Wakamuuliza ni tatizo gani? Akawaambia Jamal bado mnaishi naye kwenye nyumba yenu. Nini kilitokea, mpenzi mfuatiliaji?
Naam, kama tulivyoona sasa hapo palipokuwa pameishia ni kwamba Jamal amerudi katika nyumba yao, lakini katika hali ya nafsi yake. Unajua hizi nafsi hizi zina mambo mengi sana, na waganga wenyewe wote wanajua kwamba nafsi wanapokuwa wanasema wamemuua mtu, nini kinakuwa kimeendelea. Sasa nafsi ya Jamal imerudi katika nyumba yao, nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, hakika neno lile la bwana Mti Mkavu kumweleza Jindal na mke wake kwamba Jamal sasa ipo katika nyumba yenu, jambo lile liliwachanganya sana. Wakamuuliza, wewe umetuambia umeshamalizana na Jamal, umeshamuua tayari na kumzika tumemzika, vipi unatuambia kwamba Jamal amerudi katika nyumba yetu? Inawezekana vipi katika jambo kama hili? Mti Mkavu akawaambia, sikilizeni niwaambie, kilichotokea ni kwamba Jamal anaonekana alikuwa na mahudamu ambao walikuwa karibu na yeye sana. Mahudamu wameamua kurudisha uwezo wa Jamal katika njia ya nafsi. Sisi waganga tunafahamu zaidi mambo kama haya, kwamba inapotokezea tunajua ni nafsi ambayo kwamba ndiyo inayoweza kurejea katika nyumba ya watu. Mti Mkavu akawaambia, kuna watu wengi sana wameshafanyiwa mambo kama haya. Ukisikia mtu anaambiwa ni mzuka ama kuna kitu fulani, kuna msukule kaonekana, wakati mwingine sio msukule, bali wakati mwingine ni namna hao watu walivyouawa. Sasa basi, ni lazima nifanye kazi ya ziada, nimuondoe Jamal katika nyumba yenu. Kinyume na hapo atawasumbua sana. Hizi ni dalili mbaya. Wakamwambia, bwana Mti Mkavu, lakini unajua ahadi yetu baina ya sisi na wewe, tumekubaliana kama hili jambo lilikuwa limemalizika kabisa, ni kitu gani tukufanyie? Lakini kwa namna unavyotupelekesha na kwa namna ambavyo unavyotuambia, manake inaonekana kama vile kazi imekushinda. Mti Mkavu akacheka sana, kisha akasema, sijawahi kushindwa na kazi ndogo kama hii. Nimeweza kuua, hanisumbui nafsi iliyorudi. Ikiwa nimeweza kuua kiwiliwili, nafsi haiwezi kunishinda. Na wahakikishia kuna kitu nitakifanya. Naam. Ndipo akawaambia, nendeni, nitakupeni jawabu lenu siku ya kesho. Jindal na mke wake waliondoka, lakini walikuwa hawana amani kwa yale maneno ambayo Mti Mkavu aliwaambia, na wao walijua kwamba hawatokuwa na amani tena katika maisha yao. Siku iliyofuata Mti Mkavu alikaa chini kitako, akafanya mambo yake. Alichokifanya, alichukua chupa maalum, hizi chupa zinazotumiwa kwa ajili ya kunywea maji hizi. Akachukua chupa maalum akaandaa pale, akachukua na mchanga wa baharini, akachukua na mishumaa 7, akachukua na vitu vingine anavyovijua mwenyewe. Kisha akakaa katika mkao, akaanza kuleta maombi anayoyajua, huku akisema, ewe nafsi ya Jamal, popote pale ulipo na kuita uje hapa haraka. Tena nataka uje hapa katika hali ya kunitii mimi na kunisikiliza. Ondoka huko ulipo na kuvuta uje hapa nilipo. Mara Mti Mkavu alipokuwa amekaa, akaona kivuli kinakuja mpaka pale. Kilikuwa ni kivuli kilichobeba nafsi ya Jamal, kikaja mpaka pale alipo yeye. Kisha Mti Mkavu akasema, wewe unasumbua watu, nimekuzika, tumekuua, lakini bado unahitaji kuishi duniani. Kwa nini hukutaka kwenda makazi yako ambayo tumekuandalia? Kwa nini umeamua kuja hapa kwa ajili ya kutishia watu? Nikikuacha uishi maeneo haya utawasumbua wateja wangu, na matokeo yake mimi nitakosa donge nono nililoahidiwa. Kwa hali hiyo basi, nimeambiwa Kila kipindi fulani nitakuwa napewa cha kupewa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitakupoteza katika hii dunia, hutakiwi kuonekana hata kiwiliwili chako. Ndipo bwana Mtimkavu akachukua ile chupa, kisha akaitia usembe fulani ile chupa, kisha kile kivuli akikipulizia usembe, akasema njoo ingia kwenye chupa hii. Ukatokea kama moshi fulani hivi, ukaingia taratibu na ukatumbukia katika ile chupa. Kisha Mtimkavu akasema umekwisha Jamal, akacheka sana. Bwana Mtimkavu alichokuwa anakifanya alikuwa anakijua. Alicheka sana kuona ameshamuweza Jamal. Ametia kivuli chake kwenye chupa na kusema, huu ndio mwisho wako na huu ndio mwanzo na mwisho. Jeuri kama nyie tunapokuwa tunawaua halafu mnarudi kusumbua wateja wetu, mnatakiwa mfanyiwe mambo kama haya. Bwana Mtimkavu akaichukua ile chupa akaondoka nayo. Mtimkavu akaichukua ile chupa akaenda nayo baharini. Wakati amefika baharini akasimama akasema, wewe Jamal, na kutupa katika bahari hii, hutoweza kusumbua tena. Kama vile bahari inavyoweza kusafirisha vitu na kupeleka mbali, basi na mimi nakusafirisha na kupeleka mbali ya mji huu. Kaishi katika maeneo mengine, kakae katika maeneo mengine, lakini katika mji huu huhitajiki tena. Akaiambia, wewe bahari, na kutuma unisafirishie kiumbe huyu, umtoe kabisa katika nchi hii, umtoe kabisa katika maeneo haya, umpeleke mbali katika maeneo mengine. Wapenzi wafuatiliaji, labda niweke sawa tu jambo moja ambalo pengine wengi hamlifahamu, ni kwamba waganga wa kienyeji hawana uwezo wa kumuua mtu. Kinachotokea, wao hufanya maombi, yule mtu akazimika. Kama mtu yule ahadi zake tayari, basi wanaweza wakafanikiwa mtu yule akafa moja kwa moja. Lakini kama yule mtu ahadi zake bado, ndipo wao wanapokuwa wanakidhibiti, wanaidhibiti tu ile roho, yani wanajaribu kumzima yule mtu, mnaona kiwiliwili chake kama amekufa, lakini roho yake bado haijafa. Kwa ile roho inaandaliwa maisha mengine mpaka siku yake ya kufa itakapofika, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Mwenyezi Mungu anasema nafsi ya mtu yeyote haiwezi kufa mpaka kwa idhini ya Mungu na kwa ahadi aliyoiwekea nafsi ile. Sasa kinachotokea, waganga wanafanya nini? Kinachotokea, mganga anapokuwa amemuua mtu, kama vile anavyosema nimemuua fulani, kinachotokea mganga amewaonyesha kile kiwiliwili ndio kimekufa, lakini kilichoko pale, ile nafsi ya yule mtu haifi kwa muda ule. Sasa waganga wenyewe wanajua wanakwenda kuzihifadhi wapi. Ndo wakati mwingine wanasikia kuna kitu kinaitwa msukule. Yani mganga anapotaka kumuua mtu anafanya hivi: mna mgonjwa wenu katika nyumba mathalan, yule mgonjwa amelala kwa muda mrefu, na kumbe wachawi wanamtaka yule wakamtumia katika mambo yao. Siku ya kuja kumuua yule, wanakuja pale na usinga wao, wanamzimisha yule mgonjwa, hata kama yuko hospitali, wanamzimisha yule mgonjwa. Wakishamzimisha, nyinyi mkija pale, madaktari wanapima, wanasema huyu mtu wenu tayari ameshafariki dunia. Kwa mnamchukua yule, mnakwenda kumzika. Kumbe wakati nyinyi mnambeba, mnabeba aidha mgomba au mnabeba gogo au mnabeba fisi, paka, mbwa, itategemea wao wanamchukua nani kumleta pale. Hatua ya kwanza ni hiyo. Hatua ya pili, wachawi wana tabia, wanapotaka kumpata msukule fulani, wanakwenda kumtaka mtu wamchukue wamtumie, alafu nyinyi muone kwamba amekufa. Wanakwenda katika kaburi. Wakishafika kaburini, wana kaburi la mtu aliozikwa labda siku 3 nyuma au siku 4 nyuma, haizidi wiki moja. Wakishafika pale, wanapiga usinga wao juu ya kaburi. Wakishapiga usinga juu ya kaburi kwa maneno ambao wanayazungumza pale, lile kaburi linachanika. Likishachanika, anatoka yule maiti ambaye kwamba mmemzika nyinyi juzi au jana, ni maiti wa kweli, anatoka. Akishatoka yule, ukule walishakuja hospitali ama walishakuja nyumbani, walishaikopi sura ya mgonjwa wenu katika usinga maalum. Wakifika wanampiga yule maiti usoni, yule maiti anabadilika sura, inakuja sura kama vile ya mgonjwa wenu. Wanamchukua yule maiti, wanamleta pale kitandani, wanamlaza pale alipolala yule mgonjwa wenu, alafu yule mgonjwa wanamuondosha. Sasa nyinyi mkija mnakuta maiti wenu, mtu mgonjwa wenu amefariki.
Kumbe mgonjwa bado yuko hai. Wanachokifanya, wanamsimamisha pembeni yule mgonjwa, nyinyi mnamchukua huyu mtu mnakwenda kumzika, kumbe mnachukua maiti iliyozikwa jana au juzi, mnakwenda kuikosha, mnakwenda kuikafini, mnakwenda kuiswalia, mnakwenda kuizika. Watu ambao wanaweza wakagundua kwamba hii maiti tunaoishughulikia hapa sio yenyewe ni wale wakoshaji maiti. Wakoshaji maiti wanaona siri nyingi sana. Utakuta wanamkosha mtu, lakini kila wanavyomkamua hatoki uchafu aina yoyote, na wao ndio kwanza wanaanza kumkamua. Hawa watu lazima wakiona namna hii, wakoshaji maiti, mkiona namna hii mjue kwamba huyo mnayemkosha ni maiti ambaye alishazikwa toka juzi, toka jana. Nyinyi mnayemkosha sio huyo mnayemkusudia. Kwa utakuta mnakosha maiti haitoi uchafu wa aina yoyote, yani maiti ipo kawaida sana. Au wengine unakuta wanakosha maiti tayari maiti mnaikuta kama ina udongo udongo, wanaweza kusahau kuondosha hata udongo, unasema mbona huyu kama ana mchanga, huyu ana udongo huu umetoka wapi huu? Kumbe yule anakuwa ni maiti ambaye kwamba wamemtoa wachawi katika kaburi, wamemleta juu huku, halafu nyinyi mmebabaishiwa, mmefanyiwa kitu kingine. Hutokezea vitu vya namna hiyo. Lakini ikitokezea wanataka kumdhibiti yule yule maiti mgonjwa wenu, ndo hapo sasa wanapokuta wanaanza kushindana na nafsi. Nafsi inajua kabisa mimi wakati wangu wa kufa katika hii dunia bado hujafika, lakini hawa watu wanataka kucheza mchezo. Sasa nafsi ikipata bahati ndo inavuka katika ule mwili, inabakia pale nyumbani, ndo inaanza kusumbua watu wa nyumbani. Ikikosa bahati, nafsi itakwenda kule ambapo yule mganga anapopataka. Ndicho kilichoendelea alichokuwa amekifanya Bwana Mti Mkavu kumfanyia Bwana Jamal. Kwa hiyo alichokifanya Mti Mkavu, alichukua nafsi ya Jamal akaitia katika chupa, akaenda kuitupa baharini. Na mimi nakwambieni kuna chupa nyingi sana ziko mabaharini huko, kuna vitu vingi sana viko baharini huko, vimefungiwa nafsi za watu, zimefungiwa majini na mashaitani, zimetupwa katika bahari na kutelekezwa huko. Kwa Mti Mkavu akalifanya ile tukio alivyoitupa ile chupa, kisha akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake akampigia simu Bwana Jindal na mke wake, akawaambia naomba mfike nyumbani na mazungumzo na nyinyi. Bwana Jindal na mke wake walikuja mbio sana wakitaka kujua kitu gani kinachoendelea. Walipofika pale, Mti Mkavu akawaambia, mimi ndiye Mti Mkavu, nimeshafanya kazi yenu, nimemaliza fitna, hamtasumbuliwa tena na mzuka wa Jamal, nimemaliza kabisa, ila kuna masharti kidogo itabidi muyazingatie ili asije akawasumbua tena. Jindali akasema, asante sana Bwana Mti Mkavu, hakika wewe ni mti mkavu kweli, hauchimbwi dawa ovyo. Kwa hakika sasa hivi hatuoni tena zile ndoto mbaya, wala hatujapata tena ishara yoyote ya Jamal. Mti Mkavu akawaambia, hamtopata tena madhara yoyote yanayohusiana na Jamal, lakini nisikilizeni masharti nitakayowagaia. Wakamuuliza, ni masharti gani hayo? Mti Mkavu akawaambia, sharti la kwanza, hakikisheni hamtafanya jambo lolote litakaloashiria uwepo wa Jamal. Na maanisha jizuieni na kumbukumbu yoyote inayohusu Jamal, maana mkiwa mnamtajataja ule mzuka utapata hisia, hapo unaweza ukawarudia na kuwasumbua. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuwa anataka kumkumbuka Jamal, jaribuni sana kumzuia. Mumenielewa? Mke wa Jindali akasema, tumekuelewa mzee, lakini pale nyumbani tupo na mdogo wake Jamal anaitwa Jabir. Huyu kila mara humtajataja kaka yake, mara nyingine hata usiku huota akakurupuka. Tukimuuliza ni nini, anasema amemkumbuka Jamal. Huyu tutamfanyaje? Mti Mkavu akasema, yatakiwa mumzuie mara moja, anaweza akasababisha balaa baadaye. Sharti la pili, kila mwaka muniletee vile tulivyoahidiana. Kama hamkufanya hivyo, ule mzimu unaweza ukarudi tena. Masharti mengine nitakwambieni kadri siku zinavyosonga. Wote kwa pamoja wakasema, sawa, tumekuelewa mzee. Akawaambia, mnaweza kwenda. Jindal na mke wake walirudi nyumbani, wakawa wanaishi kwa amani sana, kiasi ambacho hawakutegemea kama wangekuwa na raha namna ile. Sasa Jindal alirudi nyumbani kwake na aliamua kabisa kufanya kila kitu katika nyumba ile, na sasa maisha yote akawa na control yeye. Ama Jindal, ile nyumba aliyopewa kule Bagamoyo aishi toka kipindi cha baba yake Jamal, toka kipindi cha uhai wa Jamal, nyumba ile aliamua kuiuza, na hatimaye Jindal Alihamia rasmi katika mji wa hapo Mbezi. Aliamua nyumba ile aliyopewa akaipiga bei, tena aliiuza kwa bei ya kutupa kabisa. Lakini Jindal alikuwa anaenjoy sana. Mambo yalibadilika kwa upande wa makampuni na ofisi mbalimbali. Kwa kuwa mzee Jindal hakuwa na experience yoyote na uendeshaji wa biashara au kampuni kuhusu utawala wala biashara, alijikuta pesa zinazozalishwa na makampuni alitumia kwa mambo yake binafsi. Hivyo basi huduma za msingi za kiofisi zilianza kukosekana, kama vile kulipia bili ya maji, bili ya umeme, hata kulipia kodi kwa wakati. Ikalazimika baadhi ya wafanyakazi kuhoji jinsi kampuni zinavyoendeshwa, na mfanyakazi akijaribu kuhoji tu kwamba bwana, mbona kitu fulani hakiko sawa, inafika mahala ofisi zake zikawa zinadaiwa mpaka bili ya maji, zinadaiwa bili ya umeme, inafika mahala mara nakatiwa umeme, mara unarudishwa. Sasa wafanyakazi wakihoji, akihoji tu mfanyakazi, basi siku inayofuata mfanyakazi yule anajikuta hana kazi. Jindal alikuwa anaendesha kampuni kwa ubabe mkubwa sana. Kwa utaratibu huu, wafanyakazi wengi wakaanza kumkumbuka Jamal, na hilo ndilo kosa pekee kubwa zaidi kwa yoyote anayemtaja Jamal. Hufukuzwa kinyama kabisa kazini, tena hufukuzwa kama mbwa mwitu. Mambo yalibadilika. Bwana Jindal akaamua sasa kuanza kutaifisha na kuingia ubia na baadhi ya watu katika zile kampuni. Anakwenda kukopa mikopo mabenki, dhamana yake ni kampuni na zile ofisi mbalimbali zilizokuwa za bwana Jamal. Jindali yeye binafsi alikuwa na watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa Salama na mwingine alikuwa anaitwa Arkam. Huyu Salama rika lake lilifanana sana na Jamal, japo Jamali alikuwa amemzidi kama miaka 2 au 3, na yule Arkam umri wake ulishabihiana sana na Jabir. Mambo yaliendelea kuwa hivyo, lakini Jabir alichelewa sana kumsahau Jamal. Kitendo hicho kilipelekea Jabir kupata kipigo na manyanyaso kila siku. Jabir alikuwa anasomeshwa International School akiwa Nasar, lakini siku chache baadaye alitolewa shule ile na kupelekwa shule za kawaida. Walimu wake walipohoji kwa nini Jabir amehamishwa shule, Jindal alijibu kwamba hali ya kifedha haimruhusu kumlipia ada. Lakini wakati huo huo mtoto wake Arkam ndo alikuwa sasa anasomeshwa shule ya International. Mambo yalibadilika. International School alikuwa anasoma Jabir wakati wa Jamali yuko hai, lakini sasa Jamali amekufa. Kwa kinachotokea hapa, mzee Jindal akabadilisha, akamtoa Jabir katika shule za International akampeleka katika shule za kata za kawaida, lakini mwanawe Arkam alikuwa yeye anasoma shule za kata, ndo akamtoa akampeleka shule za International. Siku, saa na mawiki yalikatika. Hakuna vitisho kwa Jindal, hakuna shida. Mali alizobakiwa nazo zilimtosha kurelaksi na familia yake. Aliyeweza kupata raha kwenye nyumba ya Jindal ni mke wake na watoto wake, wengine wote waliteswa sana. Katika ile nyumba kulikuwa na binti mmoja mfanyakazi anaitwa Mariam. Mfanyakazi huyu alikuweko toka wakati wa baba yake Jamal, alikuwa ndio mfanyakazi wao, lakini Jamali akawa ameamua kukaa naye mfanyakazi huyu, akawa anaishi naye pale nyumbani kumsaidia kazi ndogo ndogo. Kwa Mariam alikuwa anaijua vizuri historia ya hii familia, alikuwa anaona mambo anavyopelekwa shagara bagara. Kwa staili hii hawawezi kuacha kumkumbuka Jamal kila mara. Kwa Mariam alikuwa akimsaidia kazi Jamal, sasa amekuwa chini ya Jindal. Alikuwa mpaka hapo tunapozungumza alikuwa hajalipwa haki yake muda wa miezi 6, halipwi mshahara, halipwi chochote. Na akijaribu kuulizia kuhusu haki yake anaambiwa, wewe kuwa mpole, unakula bure, unalala bure, pesa ya nini? Hivi maisha haya ungekuwa unaishi nje hapa, ungekuwa unaishi kwa raha namna hii? Kama umeshindwa kazi, nenda katafute chumba cha kupanga huko, ukalipe kodi, ukajihudumie mwenye chakula, uone itakuwaje. Unafadhiliwa hapa, unakaa una kazi gani hapa wewe? Alikuwa anajibiwa majibu ya jeuri sana. Binti huyu Mariam aliamua kufanya vibiashara vyake vidogo vidogo, alimradi apate kujisaidia. Mara nyingine alikuwa yeye ndiye anamsaidia Jabiri kwa hela ya shule. Yani ilifikia mahala Jindali hata pesa ya shule hampi Jabiri. Alikuwa Jabiri maskini ya Mungu anakwenda skuli bila ya pesa wakati mwingine. Kwa huyu sasa Mariam ndo akawa anajishughulisha na vibiashara vidogo vidogo, huku akiwa anamuomba Mungu siku moja aonyeshe njia ya mafanikio yao.
Jabir alikuwa ananyanyaswa sana katika ile nyumba, lakini Arkam alikuwa anapendwa sana, na Jindal alimpenda sana mwanaye Arkam kwa sababu Arkam alikuwa na akili nyingi sana darasani. Hivyo alijua kwamba huyu ndo atakuwa mkombozi pekee wa kumsaidia yeye na familia yake kwa ujumla. Kwa hivyo alimpenda sana mwanawe Arkam. Pamoja na hayo yote, lakini kwa upande wa Jabir mambo hayakuwa mazuri kabisa. Kwa binti Mariam sasa akawa ndo anafanya biashara za kumsaidia Jabir kwa hela ya shule na hata kununua penseli, madaftari na mfano wa vitu kama hivyo. Mwaka sasa umepita. Jabiri yuko darasa la kwanza anasoma shule za kata, lakini Arkam yupo darasa la pili anasoma shule za kulipia. Arkam alikuwa na akili sana shuleni kiasi ambacho kila mmoja alikuwa anashangaa kwa ule uwepo wa Arkam. Alikuwa na akili nyingi sana. Arkam alikuwa na akili sana shuleni kiasi ambacho alipendwa sana na wazazi wake na walimuona kuwa ni mkombozi wao kama nilivyokueleza. Miongoni mwa biashara alizokuwa anafanya Mariam, alikuwa anauza juisi za matunda na ukwaju. Mungu aliibariki sana biashara yake, ilikuwa inatoka sana. Siku moja Mariam alikuwa anaenda gengeni, akakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa amebeba machupa kwenye kiroba, anaokota na kuuza. Maarufu vijana hao wanaitwa mateja. Japo sio kila anayeokota machupa barabarani ni teja tu, na wala sio kila anayeokota machupa ni chizi. Wengine wazima tena wastaarabu, wana maisha yao na familia zao. Kwa sasa kuokota machupa imekuwa kazi kama kazi nyingine, ni katika njia za kujiajiri tu wenyewe. Alipomuona Mariam alimwambia, samahani kaka, hizo chupa unauza? Yule teja akasema, ndiyo dada. Mariam akamwambia, unauzaje? Teja akamwambia, ndogo tatu kwa shilingi 150, kubwa mbili kwa shilingi 300, kilo moja kwa shilingi 450. Mariam akasema, kaka, mbona unanifanyia hivyo? Nipunguzie bana, alafu mimi nataka niwe mteja wako wa siku wa kudumu, nataka niwe nachukua chupa nyingi nyingi, alafu ukiniuzia kwa bei nzuri nitakuelekeza ninapokaa, ili kila wiki uwe unaniletea chupa. Yule teja akamwambia, haina tabu dada, kama vipi nitakupunguzia tu, za 150 nitakufanyia kwa 100 na za 300 nitakufanyia 250. Wakakubaliana, akamwambia twende nyumbani. Walipofika nyumbani, Mariam akazinunua zile chupa na kwenda zake. Mariam alifanya shughuli zake mbalimbali za nyumbani siku iliyofuata. Alipomaliza, alisaga juisi yake kwa ajili ya kuuza, akachukua chupa akaanza kuzikosha ili aweke juisi. Alipokuwa anakosha chupa, ghafla alitoa chupa moja ili aikoshe, ilikuwa na kifuniko. Ile anaifungua tu akaona kama gesi imetoka kwenye ile chupa, ikabutuka, ikalia be, kama vile imetoka gesi ndani yake katika ile chupa. Ilifoka na mlipuko mkubwa sana. Mariam akaogopa, alijikuta anapiga kelele, akaita mama, na moyo ukiwa unamwenda mbio. Kelele zilikuwa kali mpaka mke wa Jindali ambaye alikuwa amejipumzisha chumbani kwake alistuka, akaja mbio. Alipokuja akamkuta Mariam yuko pale amejinamia, akamuuliza, we mwehu, una nini? Mariam akamwambia, mama, kuna chupa moja hapa nimeifungua imetaka kulipuka, nimeogopa kweli. Mke wa Jindali akamwambia, mpumbavu wewe, huko kokotakota kwako machupa utatuletea mabomu humu ndani, mjinga wewe. Akaondoka. Lakini kumbe ile chupa yule teja aliyokota bichi ufukweni mwa bahari, na ile chupa ndo kulikuwepo na nafsi ya Jamali. Mganga alipoitupa alitegemea maji yangeisafirisha ile chupa na kwenda mji mwingine kama ilivyo desturi ya bahari, kuwa haitunzi kitu sehemu moja. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ile chupa iliyowekwa nafsi ya Jamali haikuweza kusafiri, ilirudishwa nchi kavu, na hatimaye yule teja akaiokota bila ya kujua, na sasa nafsi ya Jamali imerudi tena nyumbani kwa bwana Jindal. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli yako hii ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata visa hivi na matukio mengi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nichukue fursa hii ndugu zangu kuambia kwamba dawa ya Tafran, Tafrin au Tafran tayari ipo na inapatikana katika utaratibu huo unaiona hapo. Dawa hii kazi yake unaitia kidogo kwenye
kwenye mkono wako, alafu unapaka sehemu. Kwa mfano una maumivu katika tumbo lako, ukipaka nje ya tumbo, itakachokifanya itavuta sihiri kutoka ndani ya tumbo lako, kama vile mtu aliokuwa amepiga chuku vile, inavuta sihiri kutoka ndani ya tumbo lako na inakuja pale sehemu husika, na siri yako inakuwa imepotea. Kama una jini katika mwili wako, labda anakamata mgongo, anakamata kichwa, anakamata miguu, we paka tu, kama ni kichwani, paka kichwani kidogo tu, yani unatia kidogo mno, kiasi kama kidole tu hivi unachovya, alafu unapaka. Ni dawa kali yenye nguvu sana, ndio ikaitwa tafrani. Ukipaka utaona itakavyokuchanganya, itakusumbua, itakuvuruga, lakini baada ya dakika kadhaa utajikuta umekaa sawa sawa. Natoa indhari kabisa kwamba inavuruga kweli kweli dawa hii, kwa sababu ni tafrani, lakini ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho wa maradhi yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaoitaka dawa hii gharama yake ni shilingi 5,000 na sasa inapatikana rasmi ofisini kwetu, lakini pia itakuwa inapatikana Kigamboni. Piga simu namba 0687 20 50 10. Kwa wale ambao kwamba wakazi wa Kigamboni wanahitaji dawa hii, ama uko karibu na Kigamboni, piga simu namba 0687 20 50 10. Wale wa Zanzibar bado inaendelea kupatikana, na Zanzibar tumepata ushuhuda mwingi sana wa dawa hizi, bado zinaendelea kupatikana. Utapiga simu namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Lakini bado wale wanaohitaji dawa zetu za miti saba mujarrab, Khaizaran na Annabati bado zipo. Miti saba mujarrab hupatikana kwa shilingi 20,000. Dawa hii kazi yake, kama uliwahi kula vitu usingizini, kama uliwahi kukuwa na shetani ukatolewa lakini akawa hajatoka nje, basi dawa hii utakapoitumia itakusafisha na kuondoa sihiri ndani ya tumbo lako. Lakini cha faraja zaidi, dawa hii endapo utakwenda kuitumia kama mtu alikuwa hapati ladha katika tendo la ndoa, kama mtu alikuwa hajapata mtoto kwa muda wa miaka mingi sana, ukitumia dawa hii kwa mapenzi yake Rahmani, itakwenda kukusafisha na kukuweka very strong, na utasikia ladha. Kama ulikuwa unakwenda mara moja, utakwenda zaidi ya mara moja. Watu ambao kwamba walikuwa na matatizo ya kifua, nimonia na vitu kama hivyo, basi ukitumia dawa hii kwa wale wenye vifua na pumu na vitu kama hivyo, Mungu anawasaidia. Hii dawa inaponesha kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hii ni kukufanya ushaini. Kama wewe kila unalolifanya haliendi, una manuksi, hutambuliki sehemu, basi chukua dawa hii utapaka katika mwili wako, Mwenyezi Mungu atakujalia utashaini na utapendeza kuliko unavyofikiria. Lakini Annabatil Munawwara pia, kama mtu una tatizo la miguu inauma, kama mtu una tatizo miguu yako imekuwa inauma kwa muda mrefu, ama mikono ama nyonga ama gesi ama ganzi, utatumia dawa hii kupaka ile sehemu inahusika dakika 5 tu. Annabati na uwezo wa kukuponesha maradhi yako. Annabati yenyewe inshallah inapatikana kwa shilingi 5,000, 10,000 peke yake. Miti saba mujarrab ni shilingi 20,000, Annabati ni kwa shilingi 10,000 peke yake. Lakini Khaizarani yenyewe inapatikana kwa shilingi 10,000, na yenyewe ni kazi yake ni kunyunyiza katika nyumba yako, ni kunyunyiza katika duka lako, kama kuna chuma ulete, kama nyumbani mnaota ndoto mbaya, hamuelewani, basi utaitumia dawa hii kuinyunyiza ndani ya nyumba yako, na utaona maajabu ambayo Mwenyezi Mungu atakayo kufanyia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dawa ni hizi hapa, miti saba mujarrab, Annabati Munawwara pamoja na Khaizaran. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Tafrin, Tafrani. Lakini ipo dawa pia inaitwa Quwwatul Asli, dawa ya kurudisha nguvu zako za asili katika mwili wako. Kukitaka dawa hizi zote piga namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Lakini ukitaka utumiwe popote pale ulipo utatumia namba 0712 440 900. Hizo ndio namba ambazo tunaweza tukawasiliana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wote, na inshallah sasa tuingie katika dua yetu ile ya kawaida. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua, asa Mwenyezi Mungu atakwenda kutengeneza mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman.
Umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, ukamjalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Jumatano na Jumapili kumbukeni kufika kituoni pale kwa ajili ya dua insha Allahu taala. Wanaotaka dawa hizi zipo tayari insha Allahu taala.